Sio poa mshikaji wangu.
Mm.
Unajua mapenzi mabaya sana. Nafikiri mwanangu, mapenzi ya mabaya sana.
Mm.
Mapenzi yanakufanya mwanangu mtu unaumiza kichwa, unachanganya kichwa.
Kweli mwanangu, kweli.
Yaani unaona hapa mwanangu kuna mtoto mmoja hapo kati pale, chula mmoja hivi fani hivi yule Asnati.
Mm.
Si unamjua yule? Ah, mtoto kalichanganya vibaya mno yule. Alafu sio jinsi gani ambavyo unapomfagilia mwanangu.
Nini tena mzee nani?
Si jana kana pita pita zangu kona mwanangu nikamkuta kasimama na jamaa kisharobalo hivi.
Mm.
Mimi nilipofika pale nimechelewesha mwanangu, nikafunua nikakata na mashuti vile vile, nikamwambia niende kwenu.
Ah?
Kwa vitu wangu mimi nilikuwa namuelewa sana mwanangu. Yaani mwanangu.
Uliko uko vitu nini?
Mwanangu mimi boy.
Mm.
Yaani mimi swala kuoa ndo maana kwangu yani. Sitaki kabisa hata kulisikia kwanza.
Hautaki kuongo mwanangu.
Ah, baba kumbe hata kibachela tu mara moja au mara kumbe hata uingie zako hata mjini pale katikati pale Buguruni pale unapiga show zako mbili tatu mambo yote yameisha basi.
Mm. Ah?
Eh mwanangu.
Nasema so fresh ushakuwa mwanangu.
Ah,
Ushakuwa nitakiwa na familia nini kimazingira
bado sana mwanangu wakati huo.
au mambo yapo hayo.
Sana. Oa damu yangu. Oa.
Kwa vipi?
Bibi babu mbona kimya mwanangu, sasa mwanangu tunapiga story leo kimya vipi?
Fresh tu babu, fresh fresh.
Oa vipi mzee? Upo kimya sana vipi?
Fresh tu mzee wangu.
Ah.
Mawazo gani mwanangu?
Ah, kuna mambo tu ya kawaida yanachanganya akili ndio nimetulia tu.
Sasa ndio tupo hapo wanao kama kawaida, nataka uongee kitu gani ambacho kinachokusumbua wewe. Sasa sio unakaa kimya tu unaumia ndani ya kolomelo lako hilo. Wewe lopoka hapo watu tukuelewe, tujue jinsi gani ya kukusaidia.
Kwani vipi mzee baba, mbona kimya sana wewe?
Hamna, kuna vitu tu vinanichanganya.
Matatizo sisi tumeambiwa. Umeelewa bwana? Wewe unasema michongo ile tunajua jinsi gani sisi kukusaidia, sisi wanao. Au unasemaje damu yako?
Eh, ndio hivyo inatakiwa tuambie si wanao.
Sikia nikwambie. Umeona sisi tuna mawazo kibao hapa ilipo kichwani, lakini mwanangu tukivuta vitu fulani hivi tukivipiga hivi hivi vyombo vyote vitu vile vinatoka kama Masese, sijui Sinza wapi huko Bagamoyo wapi, vyote vinaondoka.
Wewe mwenyewe mpe kitu apige kidogo, mimi mwenyewe sielewi hapa sinajua.
Sikiliza. Shika mwanangu, shika wewe tanabia, mambo yote yanaondoka.
Ndio maana piga kitu hapa.
Wewe shika.
Piga mwanangu, piga piga kidogo, piga.
Weka mtete. Weka mtete.
Gonga mawazo yapungue wewe.
Eh, hapo utasikia utamu wa asali.
Ah.
Ah, babu.
Vipi sasa?
Vipi mwanangu na kaka mawazo kibao. Mawazo ya nini? Mawazo ya nini haya? Wewe piga vitu vitamu kama hivyo mwanangu hivyo. Mambo yote yanaondoka.
Fresh mwanangu, fresh.
Ongeza basi moja ya mwisho. Ongeza moja ya mwisho.
Eh, kula kula kidogo ongeza.
Eh, ongeza moja ya mwisho. Piga kubwa ile kubwa, piga ile. Eh.
Wewe meza kabisa kila kitu hapo.
Eh. Unaona? Unaona?
Mm.
Sasa mambo yote hapo yataondoka hapo. Yaani hapo mwanangu kutoka quality.
Eh, hapo fresh hapo. Si unaona kidogo kimazingira umechangamka nini?
Mawazo ya nini?
Au unaweza kufa, unaweza kujinyonga nini?
Hapa kula burudani kama kawaida mwanzo mwisho. Unaona bwana. Unaona sababu mwanangu?
Eh, ndio hivyo, sinajua. Mm.